Kufuatia sakata la Mdude Nyagali kutekwa na watu wasiojulikana, jambo hili limeibua sintofahamu, na kama tunajua kwamba bado watu wanaendelea kumpambania ili aweze kupatikana. Sasa kuna huyu mama, video yake imenivutia sana, nimeamua nikusogezea, ambaye yeye ni mke wa polisi, kaamua kuachana na mumewe kwa sababu ya maswala kama haya ya Mdude. Yaani yeye kaona mumewe hafai wala hawezi kuwa naye kutokana na jeshi la polisi kutuhumiwa mara kwa mara likihusika kwa namna moja au nyingine kwenye masuala yote haya yanayoitwa ya utekaji ama ya watu ambao wasiojulikana. Sasa nilipenda sana huyu mama alichokizungumza na nikaona nikusogezee na wewe tuweze kumsikia huyu mama ambaye alionyesha msimamo wake wa kuachana na mumewe tu kwa sababu ni polisi, na kama tunavyojua mtuhumiwa mkubwa anayetuhumiwa kwenye haya maswala ni polisi. Sasa msikilize huyu mama halafu tuambie hapa Tanzania kuna mama wangapi wana moyo kama wa huyu mama.
Ambao tunazaa kwa uchungu, tunabeba mimba miezi 9, lakini leo Samia aliko ameamka asubuhi, amekula chakula kizuri chenye siagi na familia yake, lakini sisi tuko hapa tunalia na kuomboleza ili tumpate ndugu yetu. Hii nchi sio ya kwao, hii nchi ni ya Wanatanzania wote wasiokuwa wana vyama na wenye vyama. Tunaomba mturudishie Mdude. Mdude ni binadamu kama wewe ulivyoumbwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu. Huna haki ya kudhulumu uhai wa mtu, huna haki ya kudhulumu maisha ya mtu. Tunamhitaji Mdude akiwa salama. Mmeua watu wengi sana, mmeacha watoto yatima, mmeacha wazazi yatima ambao wengine wanakuwa wanawategemea. Kwa hiyo kwa kauli hii, nyinyi polisi, ninaomba mumurudishe Mdude. Siwapendi. Mimi nilikuwa ni mtu wa askari, lakini kuanzia leo simtaki na mume, mumchukue huko. Siwezi kuishi na binadamu ambaye anaenda kuzuru binadamu. Ninaomba, ninapatikana Iyunga na mlikuja kunikamata, na kama mtakuja tu kunikamata na mje, siogopi. Tunachotaka, tunataka binadamu aliyezaliwa na mwanamke arejeshwe ili arudi katika familia yake. Polisi nyinyi tunawalipa kwa kodi zetu. Polisi nyinyi kazi yenu ni kulinda mali na yake, lakini mmebadilika, mmekuwa kama jeshi la Mungiki, mmekuwa Boko Haramu, mmekuwa Interahamwe. Tuogope nchi hii kusema nyinyi ndio mali yenu. Hii ni nchi hii Mungu alivyotuumba hapa Tanzania, alikuwa na makusudi ya kutuweka hapa Tanzania. Basi angetuweka Burundi, angetuweka Rwanda, lakini madaraka haya mmelewa madaraka, leo hii madaraka haya ndio mnayafanya kafara kupitia damu zetu sisi. Kwa hiyo tunataka haki zetu zilindwe, haki za raia zilindwe. Tunamhitaji Mdude na hao wote waliotekwa na hao wote mliowapoteza, kawawekeni sehemu yoyote ili tuwakute wakiwa katika hali gani. Tunajua kama watu wamekufa, tuwazike kwa heshima zote za kibinadamu. Kama watu mmewafungia, watoeni huko mnakowapeleka Chunya. Tuna taarifa zote. Mnataka watu hapa mnawapeleka njia Mkwajuni, mnataka watu hapa mnapeleka Nyera kwenye andaki kule. Tunahitaji binadamu wote wawepo hapa. Na kutaja wewe Faki, na kutaja wewe nani walimtaja sasa hivi hapa Shabani. Shabani. Tunaomba, ulizaliwa na mama miezi 9 huko uliko, Mungu akakunenea wewe na ukoo wako, Mungu akakunenea wewe na familia yako, ukapate laana ambayo haitakuja kuisha katika kizazi chako, kwa sababu Mungu alikuumba, hakukutuma uje umwage damu ya mwananchi yoyote, hakukutuma uje kumwaga damu ya raia yoyote ambaye ni mwema. Tunashuhudia vibaka wengi wanabaka watoto wachukuliwe hatua. Nyinyi mnaona Chadema tu ndio wahalifu, sio sisi. Tulianzisha vyama vingi, baba wa taifa aliasisi vyama vingi. Kwa hiyo alisema tuenzi mifumo yake mizuri, tupendane. Ndio maana kulikuwa na ujamaa. Leo hii utu wa madaraka umewatawala kuliko utu wa mwanadamu. Ni heri ukaongozana na mnyama, sio binadamu. Nyinyi polisi mnatutesa sana, mnatutesa, tunapata uchungu sisi kama akina mama. Kwa nini mnafanya vitu kama hivyo? Watoto wengi wanazidi kuwa yatima barabarani, wanakuwa machokora, tunawaona hawana wazazi. Leo hii mnamwacha mtoto yule mdogo atakuwa ataishije? Anahitaji matunzo ya dhati. Nyinyi mnakula rasilimali za nchi hii, lakini sisi tunahangaika.